Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, wapenzi watazamaji wa HB TV, leo naona video mitandaoni zimekuwa za kitofauti sana. E bwana, hebu nafahamu ya kwamba VANESSA MDEE na ROTIMI ni moja kati ya kapo ambazo zinasumbua sana mitandaoni, na karibia kila mmoja anajua kwamba hao watu wana mapenzi ya dhati kabisa. Kwa namna ambavyo VANESSA MDEE anajitoa kwa ROTIMI, hakuna mwenye uwezo wa kuweka doubt, kwa sababu mapenzi yao yanaonekana dhahiri shairi. Kila mmoja anajua kwamba hawa watu wanapendana kweli kweli, na VANESSA MDEE ameweka moyo, kaweka mwili, kaweka biashara, kaweka kila kitu, kiasi kwamba likitokea lolote lile, basi jua kwamba VANESSA MDEE anaweza kaumia, haina mfano. Ni vile tunafahamu pia aliyeachana naye walikuwa kwenye mahusiano ya dhati, lakini kwa bahati mbaya ndo kama vile tunavyofahamu ya kwamba matatizo hujitokezaga sehemu yoyote ile, na wakawa wameingia kwenye matatizo, jambo ambalo liliweza kupelekea wao kuweza kuyavunja mahusiano nao. Jambo ambalo liliweza kufanya wao kuweza kuyavunja mahusiano yao. Sasa leo unaambiwa VANESSA MDEE amekuwa mkali hatari kwa Kerry Mastori, mrembo Mbeya jijini Dar es Salaam. Naona leo ameingia kwenye anga za VANESSA MDEE kwa sababu VANESSA MDEE bwana, unaambiwa huwaga hana masihara, na unapokuwa umemtagi sasa hivi lazima angalie ni nini ambacho nimetagiwa ndani yake, kuna nini, kuna nini hapa katikati. So bwana Kerry Mastori akawa amemtagi VANESSA MDEE, akamuonesha mrembo ambaye VANESSA MDEE amechukua nafasi yake kwa ROTIMI, yani yule mrembo ambaye alikuwa anaileta furaha ya ROTIMI kutokea nchini Nigeria mpaka ROTIMI akawa yule ROTIMI ambaye tunamuona kwa sasa hivi. Unaambiwa ambacho kimejitokeza ni kwamba Kerry Mastori ameposti video hii ambayo mnaiangalia, video ambayo inamuonesha ROTIMI akiwa anaenjoy kwenye pendo ambalo alikuwa nalo na huyu mrembo ambaye mpaka sasa hivi HB Media tumeingia chimbo kuhakikisha kwamba tunamfahamu ni nani ili tuweze kuwasogezea. Kitendo cha Kerry Mastori kuweza kuposti hii video, kabila mtanie kwanza, hivi kweli VANESSA MDEE anafahamu ex wa ROTIMI? Hebu angalieni, wa Nigeria sio wazuri hata kidogo, lolote lile linaweza likajitokeza. Sasa hapa kwenye lolote lile, lolote lile linaweza likajitokeza. Maybe ROTIMI yuko pale kuifurahisha nafsi, kutafuta saa mini followers, lakini pia kufanya mambo mengine yaendelee. Watu wanakuambia hivyo, lakini Wambea wa Town wanakuambia hivyo. HB Media tumepata hii video ikibidi tuwasogezeni nyie ambao mmekuwa mkitune in hapa ndani ya HB TV, na lengo langu ni mimi kuhakikisha kwamba nawasogezea muone ni kwa namna gani hivi kapo ya ROTIMI ilikuwa tamu kipindi cha nyuma kabla Vanessa kuingia, lakini pia muangalie kwa namna gani ambavyo VANESSA MDEE amemjibu Kerry Mastori kwa hasira. Kerry Mastori akawa hana cha kuongea, watu wakaongea mengi. Kwa Kerry aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Cha kwanza kabisa Kerry Mastori anakuambia shemeji, hivi VANESSA MDEE anamjua ex wako ROTIMI kweli? Ila wanaume muwe na huruma basi. Leo anajidai anampenda Vanessa kufa. Wa Nigeria siwaaminigi hata kidogo. Akaweka emoji nyingi za kuchekelea kisha akawa amemaliza kwa namna kama hiyo. Vanessa bwana, ile kutagiwa tu na Kerry Mastori akaipata. Vanessa kaja hapa akawasha moto kidogo, akamwambia Kerry Mastori, hata mama yako ana ex aliyemfaidi kabla ya dingiri, so sio habari kwangu, wache kunichokonoa. Kabla hata ya mama yako kumjua dingiri wako, dingiri wako alikuwa na ex, sio dingiri.
wako, yani Dingili ambaye ni baba yako alikuwa na yeye ana ex wake. So kwa hiyo tuliza, tuliza, tuliza. Vanessa Mdee bwana kaongea hivyo, has_billion nikaipata hii, then nikasema lazima niende nikamfahamu pia ex wa Rotimi, baadaye niwasogezee hii habari ikiwa imeshiba. Hivyo ndivyo ambavyo habari za mjini zinaendelea na ndivyo ambavyo has_billion pia nahitimisha, nafikia tamati kwa kuinform namna ambavyo Vanessa Mdee amejibizana na Kerry Mastori mara baada ya Kerry Mastori kufukunyiwa ex wa Rotimi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.